Hii risala kwa makini sana, na jambo ambalo limenifurahisha sana katika hili risala ni kwamba shule ya sekondari Muriba imejengwa kwa nguvu za wananchi. Kwa hiyo nawapongeza sana wazazi wote wa Muriba, na nimewaona hapa hata kwenye kutoa zawadi muda ule wa keki mmejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo inaonekana mna ushirikiano sana na mnaipenda sana Muriba yenu. Kwa hiyo basi, kutokana na risala hii, kutokana pia na changamoto ya hali ya hewa, ningependa kuwaasa vitu vichache sana wadogo zangu ambao mnahitimu leo pamoja na wazazi ambao watoto wenu wanamaliza kidato cha nne. Kitu ambacho ningependa kuwaomba wazazi wangu ni kwamba vijana hawa ni wadogo sana, wanapohitimu kidato cha nne msiende kuwaoza. Bado ni vijana wadogo ambao wanahitaji kuitengeneza kesho yao, na kesho yao ipo kwenye mikono yenu. Kwa hiyo ninawaomba sana, nendeni muwatengenezee kesho yao ili waweze kutimiza ndoto zao, na kesho kutwa tuweze kuwapata kina Samia wengi kutoka kwao, tuweze kuwapata kina Mheshimiwa Itara wengi kutoka kwao, na tuweze kuwapata kina Madamu Pili wengi kutoka kwao. Na nyinyi wadogo zangu ambao mnahitimu, napenda niwaambie kitu pekee ambacho kitawasaidia katika maisha ya sasa ni nidhamu. Jitahidini sana kuwa na nidhamu, ndio mtafanikiwa kwenye ndoto zenu. Muwe na heshima, yale ambayo mmefundishwa hapa Muriba Sekondari muweze kuyatumia kwenye jamii yenu. Mnapoondoka hapa mwende majumbani, msiende kuwa mizigo kwa wazazi wenu, msiende kuwa mizigo kwenye jamii, bali muende kuwa mfano bora katika jamii yenu pamoja na familia zenu. Nadhani hata walimu wenu watafurahi kama yale ambayo nimewafundisha miaka 4 hapa Muriba Sekondari mtaenda kuyafanya kwa vitendo huko mnapokwenda. Mimi binafsi kama mgeni rasmi wa tukio hili nimefurahi sana kuwakuta vijana ambao mmeweza kuvumilia miaka 4 mpaka leo hii mnaaga kwa heshima kubwa sana. Ni swala ambalo kwa kweli mmeweza kuheshimisha walimu wenu pamoja na wazazi wenu. Naomba mjipigie makofi. Kwa hiyo basi ninawaomba mwende mjiandae vizuri ili muweze kufaulu kwenda kidato cha 5, na wale ambao watabahatika kwenda kwenye vyuo vya kati, ninawaomba sana kasomeni kwa bidii. Kwa hiyo muda uliobaki muweze kufanya maandalizi mazuri ili muweze kufaulu vizuri na muweze kuinua shule ya sekondari Muriba na pia muweze kuwa faraja kwa wazazi wenu. Mwisho kabisa, kutokana na muda na hali ya hewa, ningependa kusema nimeona kuna changamoto iko hapa. Changamoto kubwa naona ni swala zima la kupata printer, si ndio hivyo? Ili muweze kuwarahisishia kwenye shughuli zenu za kuweza kuprint mitihani na mambo mengine. Mimi kama mgeni rasmi pamoja na mgeni rasmi mwingine ambaye hakuweza kufika, ambaye ni Mheshimiwa K, mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime Vijijini, nadhani kuna mwakilishi wake hapa, atasimama atazungumza kile ambacho tuweza kuwachangia. Lakini pia kwa sababu wazazi, hii shule ni ya kwenu, mmeijenga nyie, nilikuwa ninaomba tushiriki leo hapa tuweze kupata printer. Ninawaomba wazazi muweze kuchangia tuweze kupata printer kwa ajili ya kurahisisha shughuli kwa walimu pamoja na wanafunzi.
Kwa majina naitwa Madam Muruga Pili Chacha, ni mkuu wa shule Muriba Sekondari. Kwa kweli leo tarehe 17 tulikuwa na mahafali ya kidato cha 4 ambayo ni mahafali ya tatu toka shule kuanza. Tulikuwa na changamoto mbalimbali, lakini changamoto kuu ilikuwa ni kununua printer kwa ajili ya kuchapisha mitihani, kuprint mitihani. Mgeni rasmi ambaye tumemwalika leo ametatua changamoto hiyo kwa 100%, maana hitaji letu tulikuwa tunahitaji zaidi ya 600,000 ili tuweze kununua na kweli zimepatikana. Kwa hiyo tunashukuru ujio wake umekuwa wa neema na najua watoto watapata kifaa hicho.
Matiko Chacha, anasoma shule ya sekondari Muriba. Nimeanzia form 1 hapo kuanzia mwaka 2021 na sasa ni 2024 naenda kuingia form 4. Siku ya leo ni sherehe ya form 4 ambao tunasherehekea kwa kuhitimu kwa form 4. Na tunasifu sana shule yetu kwa kualika mgeni rasmi ambaye amepelekelezea changamoto zote ambazo zilikuwa zinatukumba hapa shuleni, ikiwemo na ni vifaa vya kuchapisha mitihani na nyumba za walimu. Nashukuru sana shule yangu kwa kunifundisha, kwa sababu ni shule ambayo inafundisha maadili mema, tabia nzuri.
Kwa majina naitwa Sala Samuel, ni mhitimu katika shule ya sekondari Muriba. Nilianza shule katika kidato cha kwanza mwaka 2021 na sasa naenda kuhitimu, huu ni mwaka 2024. Leo ni siku ya mahafali ya kidato cha nne. Nawashukuru walimu wangu sana kwa mafunzo ya kutupatia na pia namshukuru mgeni rasmi kwa sababu ametekeleza vyema yale mahitaji tuliyomwambia.
Sisi ni madiwani. Kuna vitu mmetaja kwenye risala hii, tabeba mtampelekea mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu nyumba za walimu zinahitaji kujengwa. Hiyo ni kazi yetu kama madiwani, diwani wa kata hii na diwani wa viti maalum wa kata hii. Ni jambo ambalo naamini wanaliweza na wanalisemea kwenye halmashauri. Lakini pia kuna shida ya walimu, na hili ni jambo ambalo si la halmashauri yetu peke yake, ya Tanzania nzima. Mkuu wa shule, naomba nikuahidi, ninaamini kwamba watakapokuja walimu wengine watakapoajiriwa, utapata walimu hata kama hawawezi kutosha, lakini utapata walimu. Jambo hili tutamweleza mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia tutamweleza na mheshimiwa mbunge, ili tuweze kusaidiana, ili walimu wapatikane wa kufundisha watoto wetu vizuri, ili tupate maprofesa, tupate mainjinia, tupate madaktari, lakini tupate na walimu kama wewe pia Madam Pili, lakini pia watokee wanadiwani kama sisi, si ndio watoto?
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.